Na mtazamaji, nikisalia tu kwa taarifa inayofungamana na masuala ya elimu, ni kuwa wanafunzi walioukalia mtihani wa kitaifa KCSE na wazazi wao wanaendelea kusherehekea matokeo bora yaliyoandikishwa kwenye mtihani huo wa mwaka wa 2024 uliotangazwa rasmi hapo jana na waziri wa elimu. Kulingana na Ramsey Wasilwa aliyeandikisha alama ya A katika shule ya upili ya wavulana ya kitaifa ya Kamusinga, bidii na nidhamu ndio inawahimiza wanafunzi kuendelea kuwa wanafunzi wachapakazi na wanafunzi ambao wanatoa matokeo bora. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate tu usemi wa kijana huyo kutokana na matokeo yake bora ambaye aliandikisha katika mtihani wa kitaifa wa mwaka wa 2024.
Nilisoma katika shule ya kitaifa ya Friends School Kamusinga. Leo niko na furaha moyoni. Kwanza nimepata matokeo yangu na nilipata alama ya A- 80 points na nataka kumshukuru Mungu kwa umbali wote amenitoa, haikuwa rahisi. Pia ningependa kuwashukuru wazazi wangu kwa kuwa wamejituma kunilipia karo hadi nikamaliza shule. Pia ningeshukuru shule yangu na walimu wangu kwa kuwa walikuwa na mimi kila wakati kunielekeza vizuri. Na pia nashukuru pia kanisa yangu kwa kuniombea wakati wote. Ningependa kukuwa daktari. Ningependa kuambia kuwa huu si mwisho wa maisha, bali ni it's like a step. And so wasikufe moyo. Kuna hizi TVETs zinaoffer courses nzuri. Maybe unaweza enda huko ukajitambua, ako na maybe kipawa fulani ambacho anaweza kutumia.
Nashukuru Mungu manake amekuwa akinitendea, sio mara ya kwanza anitendea kwa msichana wangu mkubwa, tena naona akanitendea kwa kijana. Nilikuwa ninataka kujua kama Mungu bado ako pamoja na mimi. Nikakaa kwa nyumba nikingojea matokeo, nikaona kijana akakuja na result. I was shocked. Nikasema hakika huyu Mungu ananipenda sana. Na siri yenye naweza ambia wenzangu ni kwamba despite tunazaa watoto, wakati tunabeba mimba ya watoto, Mungu tayari ashampa mwelekeo ya huyo mtoto na hatima yake Mungu huwa anajua. Na kwa hivyo matokeo yote ambayo tunapata kwa sahii ni yale Mungu alimpangia tangu utotoni mwake, hata kabla azaliwe. Mungu alipanga kwamba atang'aa, na nazidi kumwombea tu ya kwamba aendelee tena kung'aa, na hata kule kule chuo kikuu aendelee kupita tu mtihani yake. Siri ambayo naweza ambia wazazi ni kwamba wacha tulee watoto katika Ukristo, watoto wajue Mungu, watoto waende kanisa, wasome neno la Mungu kwa wingi. Manake wanaposoma neno la Mungu kwa wingi, hiyo ndio chanzo ya maarifa. Wanapojua Mungu, hiyo ndio chanzo ya maarifa. Sababu inafanya wanakuwa na bidii na anything yenye wanafanya shuleni, wanajua kwamba it's only God.
Najulikana kama Inspector Evelyn Kemunto, jirani wa kijana Derrick. Ninashukuru sana mama yake kwa kumtunza vizuri, na sisi kama majirani tunafurahi sana, tumejivunia. Na jambo ambalo ningeweza kuhimiza vijana watie bidii katika masomo. Kila kitu kinaanza na masomo, na wawe na heshima na nidhamu kama Derrick, watafanikiwa. Natoa wito kwa wazazi kwa sababu nidhamu inaanza nyumbani, na wazazi ndio wanachangia maadili mema katika watoto, na wanaanza kuwalea wakiwa wadogo hadi wakuwe wakubwa.
Kwa majina naitwa Tevin Iga Omondi na Ramsey huyu mwenye amepita ni kazini wangu. Mimi nimekuwa tu huko nashughulikia tu mang'ombe huko. Nasikia tu mama ananiita, "Hey, Evo, njoo njoo." Nikashangaa kwani hata nimekuwa nakula miwa ingine hapa. Nimeshangaa sana, hata hivyo nashukuru tu Mungu amepita vizuri. Sina jambo mingi ila tu nashukuru tu Mungu kwa yale ambayo ametenda kwa matokeo nzuri.